Cha pekee ambacho hana mwingine, ndio hicho hicho akaamua kukitoa. Manake nguvu ya upendo imemsukuma kumtoa mwanaye. Ule upendo umesukuma afanye kitu. Na nikasema kwamba leo hii ukimwona mtu anamtendea mtu jambo jema au jambo zuri, manake anasukumwa na nguvu ya upendo. Kuna mambo mengi sana ambayo hatuwezi kuyafanya kwa watu kabisa kabisa kama tukiangalia tabia za watu, namna watu walivyo, haiba zao, hatuwezi kufanya kabisa. Lakini nguvu ya upendo iliyo ndani yetu inatusukuma kuwatendea hawa watu vitu vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu inayotusukuma. Kwa hiyo hata matatizo yaliyoko duniani leo ambayo mwanadamu anakutana nayo au anayapitia, yanakuwa yana source, yana chanzo. Viko vyanzo vingi, lakini chanzo kimojawapo ni chuki, kuchukiana. Ukimwona mtu anamtendea mtu jambo baya, maana yake kuna chuki nyuma, au amemchukia, au ana wivu na yeye, ameona wivu juu ya jambo fulani. Wivu unaweza kupelekea mtu akaenda kumloga mwenzake, akamfunga kwa mganga wa kienyeji kwa sababu tu ya wivu. Kwa hiyo huko hapo wewe hauna jambo lolote baya ambalo ulimtendea yule bwana, haujamtendea jambo lolote yule mtu, lakini kwa nini amekufanyia hivyo? Kwa sababu tu ya wivu. Wivu tena ni mambo madogo tu. Wewe huwa unapendeza sana, wewe unapendeza, unaweka wigi yako vizuri, unavaa nguo zako uko smart. Kwa hiyo siku zote unapopita barabarani unasifiwa. Kwa hiyo kila kitendo cha watu kusifia wewe, kuna mtu mahala pembeni kinamuumiza. Kwa nini anasifiwa huyu, hasifiwi mimi? Kwa nini watoto wake wameolewa, kwangu mimi hawaolewi? Kwa nini watoto wake wanafaulu shule, mimi wa kwangu hawafaulu? Kwa nini biashara yake huyu inauzika, mimi ya kwangu haiuziki? Kwa nini huyu ana kazi, mimi sina kazi? Kwa nini mwanaye amemaliza shule amepata ajira, mwanangu hajamaliza, amemaliza shule lakini hajapata ajira? Kwa hiyo hilo linamtengeneza mtu anakuwa na wivu, anakuwa na wivu. Na wivu huwa hautoki mbali, au uadui huwa hautoki mbali. Mule mule ndani ya familia, ndani ya nyumba mule mule, anaweza kuwa mtoto wa mama mdogo na mtoto wa mama mkubwa wakaoneana wivu, wakaoneana wivu, na kikatosha kabisa kufunga maisha ya huyu asizae, kufunga maisha ya huyu asipate kazi au asiolewe, au maisha yake yabaki kama jinsi yalivyo. Kwa hiyo kama una tatizo lolote ambalo linakusumbua na unamtafuta Mungu ili aliondoe hilo tatizo, lazima ujue kuna mtu mahali ambaye aliona wivu au alikuwa na chuki, alikuwa na makasiriko juu ya jambo lolote lile ambalo hata mashiko hata lina, akakutengenezea kitu fulani ambacho si sawa, si kizuri. Leo hii unapitia magumu, unapitia unayoyapitia kwa sababu ya yale. Kwa hiyo haya mambo mawili ni mambo makubwa, ni mlango huu ambao adui huwa anautumia kuleta madhara kwa wanadamu au kuleta madhara kwa watu wengine. Hebu angalia kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa 4 na mstari wa 5. Tuangalie kwa mifano. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa 4 hadi ule mstari wa 5. Utaona hii ni familia moja ya baba mmoja anaitwa Adamu. Alikuwa na mkewe anaitwa Eva. Mungu akawajalia hii familia wakapata watoto wawili. Mtoto wa kwanza ambaye ni mkubwa anaitwa Kaini, na mtoto wa pili ambaye wa pili kuzaliwa anaitwa Habili. Kwa hiyo hawa watoto wawili ndani ya nyumba moja au ndani ya familia moja, kila mmoja alikuwa na shughuli zake za kiuchumi. Mdogo alikuwa yeye ni mfugaji, kazi yake ni kufuga kondoo, kufuga mifugo. Alikuwa ni mfugaji. Mkubwa yeye kazi yake ilikuwa ni kulima, alikuwa ameamua kulima. Kwa hiyo wote wakawa wanafanya shughuli zao. Lakini siku moja sasa, kila mmoja akaenda kuabudu, kwenda kufanya ibada, kwenda kumwomba Mungu wake. Na kama ambavyo inafahamika kwamba huwezi kumwabudu Mungu bila kumtolea sadaka. Na zamani ilikuwa mambo ya sadaka huwa yanaishia hapo hapo. Yaani hausubiri mpaka unasubiri hivi, mbona nimetoa sadaka sana, mbona sioni baraka zozote? Yaani ulikuwa unajua tu hapo hapo umekubalika sadaka yako au imekataliwa sadaka yako, unajua hapo hapo. Walikuwa wanachoma zile sadaka, alafu moshi unatakiwa upae uende mbinguni ukiwa umenyooka bila kusambaa. Ulikuwa unaenda mbinguni. Walikuwa wanaamini Mungu anakaa mbinguni, anakaa juu. Kwa hiyo wanapoona moshi umeenda umenyooka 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 mpaka unapotelea kwenye mawingu, wanasema naam, hii sadaka imepata kibali kwa Bwana.
Lakini ikitokea umechoma sadaka yako alafu ghafla upepo ukaja ikasambaa, upepo ukasambaa pale pale, wanasema hamna kitu hapa, hapa hamna kitu. Kwa hiyo ilikuwa uanze kusubiri, hakuna ile kwamba naamini imeshapokelewa. Ama imepokelewa ama haijapokelewa, ni hapo hapo, unaona hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hao watoto wawili sasa wa familia au wa nyumba moja, kila mmoja akajenga madhabahu yake pale, na huyu akajenga madhabahu yake hapa. Huyu akachukua mazao ya shambani, akachukua mazao ya shambani akampelekea Bwana kama sadaka, akayachoma. Zamani ilikuwa sadaka inachomwa, alafu ule moshi ndio unapaa kwenda mbinguni. Na huyu naye pia akajenga madhabahu yake hapa, akachukua wanyama walionona, sehemu ya kwanza ya wanyama walionona, naye akachoma pale. Walipokuwa wanachoma pale sasa, kila mmoja yuko amekaa anasubiria majibu yatokee. Huyu akaanza kuona moshi unapanda, unapanda, unapanda. Sio kwamba upepo hauji, upepo unakuja, lakini ule upepo haufanyi ule moshi usambae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu huku yeye anakoreza kuni, moshi unasambaa pale pale. Anasema imekuwaje? Imekuwaje? Biblia inasema akaghadhibika, akakasirika, akachukia, akaona wivu hapo hapo. Na huu wivu aliouona hakubaki nao tu bila kufanya kitu. Hakuna mtu anaweza kuona wivu na asifanye kitu kama hujachukua hatua kadha wa kadha. Kuna hatua ukizichukua, sio kwamba mtu hawezi kuona wivu, unaweza kujisikia ukaona tu wivu, lakini lazima ushtuke. Lakini kuna hatua lazima uzichukue ili kwamba ukomeshe hilo jambo lisije likaleta madhara kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sasa naomba tusome kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 4 na mstari wa 5. Habili naye akaleta mazao ya kwanza ya wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Hebu sema, Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Hilo neno kutakabali maana yake akapokea. Kwanza akampokea mtoaji sadaka na sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwanza tunafundishwa kwamba sadaka si sadaka tu, lakini ina uhusiano na anayetoa sadaka. Ina uhusiano na anayetoa sadaka. Unatoa sadaka kwenye mazingira yepi? Sadaka hiyo unaitoa kwenye mazingira yepi ni jambo la muhimu sana. Ndio maana maandiko yanasema mtu akiwa na neno juu ya mtu na ameshika sadaka yake anakwenda madhabahuni, aiache kwanza, alafu aende amtafute yule ambaye ana neno juu yake, wapatane kwanza, alafu baadaye ichukue sadaka yake akaitoe madhabahuni. Kwa hiyo tunaona Mungu akamtakabali Habili na sadaka yake. Unaona, Habili ni jambo la kwanza, sadaka ni jambo la pili. Kwa hiyo ni vitu vya muhimu sana. Lakini maandiko yanasema hivi, Kaini yeye Mungu hakumtakabali yeye wala sadaka yake. Maana yake ni nini? Inawezekana Kaini alikuwa na makando kando fulani, lakini pia pamoja na hivyo pia na sadaka nayo pia ilikuwa haiko perfect mbele za Mungu. Kwa hiyo akakataliwa yeye na sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema akakataliwa yeye na sadaka yake. Sema kwa jina la Yesu, mtu yeyote anayenitolea sadaka kwa nia mbaya kufifisha maisha yangu, akataliwe yeye na sadaka yake kwa jina la Yesu. Sema mtu yeyote mwenye lengo kunitolea sadaka kwenye madhabahu au wanangu au mume wangu au mke wangu au familia yangu, sema kwa jina la Yesu, akataliwe yeye na sadaka yake kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza kuomba maombi ya namna hiyo kama una shaka, una wasiwasi, yamkini kuna mtu anakuloga. Ujue mtu hakulogi hivi hivi. Mtu anapokuloga, anapoenda kwa mganga au kwa mchawi, lazima kuna vitu atataka apeleke, aidha picha, au nyayo mahala ambapo amekanyaga, au kipande cha nguo au nguo ya ndani au chochote kile ambacho mganga atamwambia apeleke. Lakini zaidi ya yote atamwambia apeleke labda kuku au kondoo au ng'ombe, apeleke kama kitendea kazi kwa kurahisisha hilo zoezi lifanyike. Kwa hiyo huyu mtu anapokuwa anaenda, haendi tu mikono mitupu, anaenda na kitu kabisa, anaenda na kitu mkononi mwake. Anaweza kuwa anaenda na kitambaa, anaenda na kiatu cha mtu, anaenda na nguo ya mtu, anaenda na handkerchief, anaenda na damu ya mtu, anaenda na chochote. Anapoenda nacho sasa, kwa sababu lazima mganga atamdai au amemwelekeza maelekezo ya namna hiyo. Kwa hiyo vile vitu sasa vinakuwa badala au vinakuwa sacrifice kwa ajili ya kuamuru mashetani waweze kumshughulikia huyu mtu au wakushughulikie. Kwa hiyo sasa inapofanyika sasa, maana yake mashetani wakiipokea, maana yake umeumia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mashetani wanapopokea maana yake wameumia. Ndiyo maana ni muhimu kuomba mahala popote, eneo lolote, wakati wowote, muda wowote. Mtu yote ambaye anaenda kwa mganga wa kienyeji, anaenda kunitolea sadaka au kuniloga, akataliwe yeye na sadaka yake ikataliwe kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Kila anayeniendea au aliye na wazo au atakaye thubutu kuniendea kwa mganga, akataliwe yeye na sadaka yake ikataliwe kwa jina la Yesu. Sema akataliwe yeye na sadaka yake ikataliwe katika jina la Yesu. Lile alifanyalo libatilike kwa jina la Yesu. Tujifunza kwa wale ambao hawakuwepo Jumanne iliyopita, tujifunza kwa habari ya mfalme mmoja wa Ashuru anaitwa Senakeribu. Senakeribu yeye alikuwa anaitaka nchi ya Yuda, na alikuwepo mfalme nchi ya Yuda anaitwa Hezekia. Kwa hiyo akaandika waraka, akaandika barua, anamwandikia mfalme akimwambia kwamba Mungu wako unayemtumikia aweze kukuokoa, na mimi nitaichukua hii nchi, nitakufanya kuwa mtumwa wangu. Akaanza kusema maneno mengi sana, anatukana. Akasema nakuja, jiandae, nakuja. Biblia inasema Hezekia akachukua ile barua aliyoandikiwa akaenda nayo nyumbani mwa Bwana. Alipoenda nyumbani mwa Bwana, kumbuka barua imeshaandikwa tayari, na barua imeshapigwa kwa muhuri tayari, na mipango ilishawekwa tayari, na askari zaidi ya 185 wameshaandaliwa kwenye kituo fulani, wamehifadhiwa kabisa, wanasubiri tu kipenga kipuruzo tu pipi, wanaingia kazini, wanaanza kuhusuru ule mji wa Yuda. Maandiko yanasema ndipo akaamua kwenda nyumbani mwa Bwana. Maana yake tayari kuna madhara yalikuwa ameshatengenezwa tayari, lakini akaenda nyumbani mwa Bwana. Hakujali kwamba tayari kuna askari wameshawekwa, hakujali kwamba kuna mipango na alama zimeshachorwa. Yeye hiyo hakuwaza wala hakufikiri, kwa sababu alimjua Mungu wake ana uwezo wa kufanya hata yale yasiyowezekana yakawezekana kwa jina la Yesu. Nataka nikutamkie tena jioni ya leo kwamba Mungu anaweza kufanya hata yale adui zako ambao wameshapiga mahesabu, wameshacalculate mahesabu yao, wakasema tumeshamaliza, tumeshamaliza, tumeshamzika, tumeshakula na amini, tumeshatoa na lambilambi. Kuna watu mko hapa mmeshatolewa lambilambi tayari. Yaani kuna watu mchango wa msiba tayari wameshaanza kutoa lambilambi zao, lakini wewe bado unakula dona. Na wewe usiwaze kwamba eti kwa sababu unakula dona eti hauwezi kuondoka. Wenzako wanaamini. Unajua ulimwengu wa roho uko sensitive sana, alafu wachawi wana akili isiyo ya kawaida, wanajua kutumia ulimwengu wa roho vizuri sana. Ana uwezo kuona unaishi kabisa, unafanya kazi zako kabisa, na wao wakakaa kabisa, msiba ukawekwa, wakaweka na tent kabisa, wakaandaa na sanda kabisa, na jeneza likachongwa kabisa, ukatengenezwa na mdoli kabisa, ukawekwa ndani ya jeneza, ukavalishwa na sanda, alafu wakaanza kuomboleza kabisa kabisa, wakalia, yani ni msiba kabisa kwenye ulimwengu wa kichawi. Wewe bado hapo haujapatwa na shida yoyote bado, lakini inatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Ghafla unasema ameanguka ghafla. Hajaanguka ghafla, ni jambo ambalo tayari lishatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Yeye alikuwa amesinzia, yeye alikuwa hajui kinachoendelea. Kwa hiyo kuna watu kabisa ambao tayari wameshaandaa jambo. Ndio maana unaona mfalme Hezekia alipoona mfalme wa Ashuru ameshapanga aliyoyapanga, akaamua kwenda nyumbani mwa Bwana, akasema Kitaeleweka. Akaanza kumwomba Bwana, Baba Mungu, katika jina la Yesu, angalia maneno ya mfalme wa Ashuru, amekutukana, amesema we huna lolote, huna nguvu zozote, huwezi kutuokoa. Ni kweli Bwana, huyu mfalme ana historia, ameangamiza miungu kule. Miungu ile ni miungu ambayo imechongwa na kazi ya mikono ya wanadamu, lakini wewe zaidi ya yeye, naomba Mungu utende. Maandiko yanasema ndipo alipomaliza kuomba, Mungu akamtokea nabii Isaya akamwambia, nenda kamwambie mfalme wa Israeli, mfalme wa Yuda, ukamwambia hivi, maombi yake aliyoyaomba nimemsikia na yale aliyoyasema nimeyasikia. Mwambie hivi asiwe na wasiwasi, maana mfalme wa Ashuru hataingia Yuda. Nami natangaza kwa jina la Yesu, yule aliyekutesa hatachukua uhai wako, hatachukua biashara yako, hatachukua kazi yako, hatachukua wanao. Nasema hatachukua kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Huyu mtu alikuwa anaomba. Unajua kuna wakati mwingine maombi ni kana kwamba unacheza hivi, kwa sababu huoni kinachotokea. Unajua mbona napoteza muda jamani? Mbona kabisa hamjanipa kabisa ingalau hata kipande cha sabuni ingalau nikaogea, hamjanipa ingalau maji kwenye chupa ingalau nikanywa. Mbona mnaniambia tu kwa jina la Yesu uwe mzima, kwa jina la Yesu pokea baraka zako. Inawezekanaje kabisa yani kutengua uchawi? Yani kwa jina la Yesu tu, kwa kuomba tu inawezekana. Usiwe na wasiwasi, maana Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina yeye. Ana uwezo wa kutoka kwenye mauti. Inawezekana kabisa washamba na jeneza kabisa, wanaimba laila laila laila, wanaimba kabisa, wanasherekea. Na nikwambie hivi, anaweza kutokeza kwenye msafara huo akamwambia shusha jeneza chini, alafu akamwambia aliye ndani ya jeneza, inuka na utembee kwa jina la Yesu. Nasema tembea kwa jina la Yesu. Na ndiyo maana mtumaini Mungu, usiogope. Unapoona kuna mabaya yametokea, usiache kuomba. Hata kama mambo hayawezekani kabisa, waendelea kuomba, alafu litumaini jina la Bwana. Daudi anasema nimelitumaini jina lako e Bwana, nimekulilia mchana na usiku e Bwana, kilio changu kimefika hekaluni mwako e Bwana, nisikie katika tabu yangu. Biblia inasema ngurumo ikatokea. Leo naamuru ngurumo itokee kwenye kambi za adui zako, ngurumo itokee kwenye nyumba za adui zako, walioshikilia pindo la maisha yako, nasema wapigwe radi kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kuna mambo yanaweza kuwa yameharibika kwa namna hiyo, na usiwaze kwamba haiwezekani kwa Bwana. Hata leo kuna jambo linatenguliwa kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Hebu sema tena amen. Kwa hiyo mtu ana uwezo kwenda kabisa akaanza kutengeneza vitu kabisa. Unaona Biblia inasema sadaka ya Habili, Mungu akamtakabali Habili na sadaka yake. Maana yake akamkubali, maana yake tiki, na sadaka yake tiki, maana yake amepita huyo. Lakini Kaini yeye Mungu akaweka kosa, yeye mwenyewe na sadaka yake kosa. Maana yake ni nini? Hiyo ni pointi kwamba unaweza kuamuru katika ulimwengu wa roho Kaini yoyote kwenye ulimwengu wako wa rohoni, Kaini yoyote ambaye ameenda mahala na sadaka yake, paka wake, ameenda na kuku wake ili akufunge usione kesho yako, na akaenda kabisa kwenye madhabahu akaanza kuiachilia, na amuru ile mizimu ya ile madhabahu isimjue kwa jina la Yesu. Hivi unajua hata mizimu huwa inajua, lazima ikukubali. Kuna watu wakienda kuloga watu, wachawi wanawaambia kabisa, mizimu imekataa kabisa kabisa. Anasema kabisa mizimu imekataa. Hiyo imekataliwa. Maana yake nini? Hiyo mizimu imechungulia, imetoka pazia ikachungulia, huyu jamaa amemleta nani? Imechungulia hivi, akaona wakainama kidogo. Wanamwambia kiti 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 kiti, hebu kuwa makini na huyo mtu, mwambie aondoke, aondoke. Kuna dhahama, kuna shida. Kwa nini? Kwa sababu mizimu imechungulia ikaona huyo anayeletwa sio wa kawaida. Tunaona walio nyuma yake ni hatari, yaani ni hatari. Tukiamua kugusa hapa hii vita tunafutwa wote. Unaona wanasema hiyo achana nayo, tafuta mtu mwingine. Maana yake ni nini? Kwenye maisha yako usikae ukawa regelege, usikae ukawa nyolonyolo, usinywewe. Kuna wengine hapo waweza kuwa supu ya mganga wa kienyeji, kataa kuwa supu kwa jina la Yesu. Kuna wengine wanaweza kuwa mtori wa mganga wa kienyeji, kataa kuwa mtori wa mganga wa kienyeji kwa jina la Yesu. Maana yake unapotaka Kukataa kuwa mtoli wa mganga wa kienyeji, maombi kwa sana, neno la Mungu kwa sana, ibadani kwa sana, unakuwa fire kuanzia Januari mpaka Disemba. Maana yake unakuwa hot cake, maana yake haugusiki. Akikugusa anapiga shoti, hata nguo zako akigusa anapiga shoti, ulipokanyaga wakipiga wanapiga shoti, yaani kila hata mtoto wako wanapiga shoti, wakishika biashara yako wanapiga shoti. Natangaza kwa jina la Yesu, biashara yako, watoto wako, mwaka huu 2024 nasema viwe shoti kwa ajili yako, kwa adui zako, kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo haiwi shoti tu hivi hivi, ni mtu ambaye amesimama mbele za Bwana. Rikamandurusheteni. Kama ni kuomba unaomba, kama ni kufunga unafunga, kama ni kusoma neno la Mungu unasoma neno la Bwana. Maana yake nini? Hukauki nyumbani mwa Bwana. Maana yake kuchungulia hivi wanasema funikeni pazia, huyo mtu ni hatari sana, msimguseguse. Mwaka huu ni hatari kwetu, huyo ni hatari. Mwaka jana tulifikiri tungefanya haya mwaka jana, wamechelewa, wangetakiwa wafanye 2023, lakini tumeingia 2024, hatushikiki tena, hatuliki tena, hatunyweki tena, hatugusiki tena. Oh, nasema haugusiki wewe tena. Kama unaamini, Yesu makofi kwa jina la Yesu. Maneno haya ninayosema ni kama vile ni utani, ni kama vile yani mchungaji anatuchekesha. Sikuchekeshi. Kuna vitu nafanya kwenye ulimwengu wa roho, kuna namna na kupika, kuna namna na kutengeneza. Yani mkono wako ukiugusa mahala mwingine hagusi hapo, mguu wako ukikanyaga mahala hagusi hapo. Maana kuna watu wataanza kukatika. Kama ulikuwa na marafiki wachawi wataanza kurudi nyuma. Ulikuwa na jamaa au majirani ambao ni vigagula wataanza kuhama, hawakai nyumbani, wataanza kukaa sehemu nyingine. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni kitu cha tofauti kabisa, na kwa sababu wamezoea kukugusagusha. Unajua kuna watu wamezoea kabisa. Yoshua, kuna watu wamezoea bila kukugusa wewe jicho hajisikii raha, lazima aguse jicho, lazima aguse sikio, lazima aguse kinywa. Unashangaa, mbona jicho linaniwasha jicho jamani? Kuna ugonjwa umeingia siku hizi jamani, ugonjwa mpaka siku 7, sio ugonjwa wa siku 7. Yaani maana yake kuna jamaa fulani anagusagusa macho ya watu, anagusagusa macho ya watu. Mwambie ya kwangu haugusi kwa jina la Yesu, wala ya mwanangu haugusi kwa jina la Yesu, wala mmoja wa familia yangu haugusi kwa jina la Yesu. Nami natangaza wa injili inayobadilisha haugusi jicho lake kwa jina la Yesu. Gusa majicho ya wengine. Unamkuta mtu tu yani kugusagusa wake lazima akuguseguse tu. Yaani hajisikii raha kuona wewe umeanza mwaka una furaha. Anataka uanze mwaka vibaya, uanze mwaka unalia, uanze mwaka yani unahangaika na watoto mahospitalini. Sema hiyo nimekataa kwa jina la Yesu. Sio safari hii. Safari hii hakuna ugonjwa, wala hakuna mauti, wala hakuna kurogwa, wala hakuna uchawi kwa jina la Yesu. Sema hakuna uchawi juu yangu wala uganga juu yangu kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Hiyo ni chanjo. Najaribu kukupa chanjo. Unajua chanjo ni ya muhimu sana. Kuna wakati mwingine usubiri madhara mpaka yaje, unaamua kujiwekea chanjo wewe mwenyewe. Hata kama hospitali haijatangaza chanjo ya namna hiyo, mbingu ilishatangaza tayari kuna chanjo ya namna hiyo. Sema napokea chanjo kwa jina la Yesu. Haleluya. Vizuri sana. Kwa hiyo sasa tunamuona hapa, nilikuwa najaribu kuonyesha, nimeingia huko nimeingia, lakini nilikuwa najaribu kuonyesha kwamba unaona wivu au unaona chuki inapelekea sasa shida, na kuonyesha mfano sasa wa Habili na Kaini. Habili akaenda kumtolea Mungu sadaka na Kaini akaenda kumtolea Mungu sadaka. Biblia inasema Mungu akaikubali sadaka ya Habili na sadaka ya Kaini akaikataa. Ule mstari unaofuata, ule mstari wa 4, nirudie tena. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama wake. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Mstari wa 5, Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Unaona sasa Kaini akafanyaje? Akakasirika, akanuna, akavuta domo kubwa namna hii. Kwani yeye ni nani? Kwanza huyu ni bwana mdogo tu, mimi nimezaliwa kabla yake. Mtu mwenyewe kwanza hajasoma. Sikiliza, sio issue ya kusoma hiyo, lazima ujue, sio issue ya kusoma.
Kuna mtu anapata kazi anahisi kwa sababu amepata kazi kwa sababu amesoma. Kuna watu wamesoma na hawapati kazi, na kuna watu ambao hawajasoma na hawajapata kazi. Issue sio kwamba ni kusoma, ni bahati ya mtu. Maandiko yanasema wakati na bahati huwapata wote. Si wenye mbio washindao katika michezo, si walio hodari washindao vitani, si walio na hekima wapatao mali, ila wakati na bahati huwapata wote. Maanake nini? Kila mmoja na bahati yake. Kila mmoja na bahati yake. Unapoona hujapata, subiri au tengeneza, angalia. Ndio maana maandiko yanasema sasa, Mungu akamwambia Kaini, mbona umeghadhibika? Mbona umekasirika? Je, ukitenda vema hautapata kibali? Kumbe issue ni kutenda vema. Ajakatu atengeze, abadilishe mfumo wake wa namna ya ibada, namna ya kumtolea Mungu, namna ya maisha yake. Mfumo wa maisha yake haukuwa vizuri, haongei na watu vizuri, ananunanuna hovyo. Yeye ni mtu analipuka. Unaona, anakosa watu wa kumkingia kifua, anakosa mtu, anahisi kwa sababu nina elimu yangu mtu asimbabaishe. Unaweza kuwa na elimu na usipate kazi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu umegombana naye na ndiye ambaye anafanyaje, ni meneja mwajiri. Kwa hiyo anapokuona jina lake anasema huyu hapati, ingawa una sifa ya kupata lakini hupati. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni kihili, kwa sababu wewe ni kigego, kwa sababu wewe huwa una maneno mengi sana, kwa sababu wewe una jeuri sana, unawasema watu vibaya sana. Kwa hiyo unakosa kwa sababu ya tabia yako mbaya. Anamwambia ukitenda vema hutapata kibali. Maanake badilisha mfumo wa maisha yako, badilisha mfumo wa kuishi kwako, anza kubadilika. Kuna vitu vingine wala hata hauhitaji kuanza kupiga kelele sana. Angalia, kwa nini sipate kazi? Yamkini hukai vizuri na watu, basi badilisha mfumo, kaa na watu, kaa na watu, zungumza nao vizuri, kwa sababu unaona kuna watu unaona duniani ni malango ya wewe kuingia kwenda kwenye baraka zako. Usione watu wamepinda pinda, wamechoka choka, hata kama hawajasoma uache tu, wanaweza kuwa daraja somewhere na ukavuka na ukaenda ng'ambo ya pili. Asikudanganye mtu kwamba eti kwa sababu una nguvu au kwa sababu unasoma au kwa sababu una pesa. Pesa haziwezi kukusaidia. Ukiwa na pesa hazikuziki. Nakwambia pesa haiwezi kukuzika. Kama unafikiri pesa itakuzika, waambie wenzako waliokuwa na pesa. Hakuna aliyetokea kubeba jeneza, kusafisha mwili, hakuna. Kila mtu amekaa pembeni, ila pesa zenyewe zipo, ila haziwezi, hazina mikono, haziwezi kumshika mtu kumuingiza ndani ya jeneza au kufanya chochote. Lakini kuna mtu mahali fulani Mungu anaweza kumtumia kufanya mambo makubwa. Kaa vizuri na watu, ongea vizuri na watu, ishi vizuri na watu, kwa sababu watu wana baraka za watu. Hebu sema amen. Usigombane na mtu. Usigombane na mtu hivi hivi. Huwezi jua unayegombana naye ni nani na amebeba nini kwa ajili ya kesho yako. Anaweza kuwa leo hafai, lakini akakufaa kesho. Mvumilie, mpe muda, mpe nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ghadhabu sasa inapelekea Kaini anamuua ndugu yake. Maandiko yanasema akamwambia ndugu yake, endelea kusoma pale, na twende uwandani kule, akamwinukia akamuua. Tunaona kifo kinatokea kwa sababu ya chuki. Mtu ana chuki, ana hasira na mwenzake, kwa hiyo shida inaingia duniani, damu inamwagika. Na hii shida haipati tu yeye, inaathiri mpaka uumbaji wa Mungu, kwa sababu ardhi baadaye ikalaaniwa kwa ajili ya kitendo cha Kaini kumwaga damu. Kwa hiyo ardhi ikaanza kupata shida, kwa sababu ardhi ilipokea damu ile ikatunza, na hii damu ikaanza kulia kwenye ardhi, ikaanza kuongea, nimedhulumiwa uhai wangu, nimedhulumiwa uhai wangu, mimi sitakubali, sitakubali, sitakubali. Kwa hiyo ardhi imeingia shida. Ardhi haikutaki kuingia na shida hiyo, lakini imepata shida hiyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna wivu wa mtu mmoja mahala fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia utaona mfano wa pili ambao nataka nikuonyeshe pia kwa habari ya Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 8 na mstari wa 9. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 8 na mstari wa 9. Anasema, basi Sauli akaghadhibika sana na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi 10,000 na mimi wamenipa 1,000 tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku hiyo.
Mstari ukisoma ule mstari wa 10 utaona roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamjia Sauli kwa nguvu. Aha. Kuna vitu viwili hapo ambapo ni muhimu kuweza kuviangalia. Cha kwanza, tunaona Daudi anaingia kwenye shida. Anaingia kwenye shida Daudi kwa sababu amempiga Goliathi, alafu wanawake wa ile nchi wakaanza kuimba, wanaimba wimbo. Wimbo huu wanaoimba ulikuwa ni wimbo mzuri, wanafurahi. Lakini huu wimbo sasa ukamkera mtawala, kiongozi, mfalme wa wakati ule anaitwa Sauli. Akaanza kujisikia vibaya, mbona wanamwimbia haya, alafu mimi wananipa kidogo, huyo anampa vingi, mimi wananipa kidogo. Ukiona umepewa kidogo, tulia, kwa sababu kila mmoja analipwa sawa sawa na kazi yake. Unajua Mungu huwa hadhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukimwona mwenzako amevuna vingi, ongeza bidii ufanye na wewe vikubwa ili uvune na wewe vingi. Au mtafute muulize, mwenzangu, mafanikio yako, siri ya mafanikio yako ni nini? Angekufundisha na mwisho wa siku na wewe ungefikia kiwango cha juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamwona Sauli anamuonea wivu Daudi, na kwa sababu ya wivu huo sasa Daudi akaanza kuishi maisha ya shida, maisha ya taabu, ya kukimbizwa hapa na pale. Lakini wivu wa Sauli ukafungua mlango wa roho mbaya kuingia ndani yake. Wivu ukafungua mlango. Unapomwonea mtu wivu, cha kwanza unathibitisha amekuzidi. Yaani unapomwonea mtu wivu, hata kama wewe una miaka 50, yeye ana miaka 20, kila kitendo tu cha kumwonea wivu ni uthibitisho ni bosi wako. Ni muda tu, lakini bosi wako tayari. Maana yake umeprove yeye ni zaidi yako. Kwa sababu mimi siwezi kumwonea wivu Rahat mwanangu, kwa sababu nimemzaa. Siwezi kumwonea wivu. Panapofikia mahala nikamwonea wivu, maana yake alishaniacha mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msaidizi wangu mimi siwezi kumwonea wivu, hata kama angeperform. Siku nikimwonea wivu, maana yake yeye ndiye anapaswa akae kwa nafasi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize nikwambie jambo. Ukimwonea mtu wivu, unafungua mlango achukue nafasi yako. Hilo neno ni gumu kulielewa. Watakiwa ujiamini. Sawa eh? Unapoona wivu, maana yake unafungua mlango, unarahisisha mambo. Ngoja nisiende huko, twende kwenye nguvu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Sauli kile kitendo cha kuona wivu akafungua mlango, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamwingia kwa nguvu, ikaanza kumsumbua. Wivu unafungua mlango. Wivu unaamsha vilivyolala. Wivu unafungua ubaya uliofichika ndani ya moyo wa mtu. Wivu unafunua asili ambayo imefunikwa ndani, inafunuka, watu wanakujua. Ah, kumbe ndio iko hivi. Kwa hiyo unatoa nafasi kujulikana na kila mtu, na kila anayekujua hivyo atakutendea hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa nguvu ya upendo ndiyo inayosababisha chuki na wivu au hasira isitende kazi. Hakuna mwanadamu asiye na wivu, hakuna mwanadamu asiye na hasira, hayupo.
Katoto kadogo kamezaliwa kale, kanaweza kuwa na hasira. Jiulize, kamejifunza wapi? Unakapa nyonyo, kanalitupa. Kamefundishwa nani kutupa nyonyo? Unakapa, kanatupa, hakataki, kanaweka mdomo pembeni pembeni. Unajiuliza, hiki si ni hasira hizi? Hapo umemuuzi, kuna kakitu fulani labda umekafanyia kenyewe hakajakubaliana kenyewe. Kwa hiyo unaona, okay, acha nikabembeleze kwa kukopa ziwa, kenyewe kanakataa ziwa. Unajiuliza, kafundishwa na nani kiburi? Kafundishwa na nani hasira? Hii hasira imetoka wapi? Iko ndani. Hakuna mtu asiye na hasira, hayupo. Hakuna mtu asiye na hasira wala asiye na wivu, hayupo. Kuna asili ndani ya hasira, ya wivu au ya ubaya. Sasa upendo ni kifuniko kinachoweza kufunika haya yote. Unaona, Mungu ni mwingi wa hasira, ana hasira, zikifuka hasira zake analeta gharika, zikifuka hasira zake anaweka kibiti cha moto, anachoma mji. Lakini upendo wake kwa wanadamu unamfanya anapause, anasulia. Taka ningekupiga shuti sana, kupenda, anatulia. Kwa hiyo upendo una uwezo wa kuzuia hasira isitende kazi, wivu usitende kazi. Waswahili wanasema hasira hasara. Ukiwa na hasira unaweza kufanya chochote. Hasira. Kwenye Biblia kuna mfalme anaitwa Mfalme Ahasuero. Huyu mfalme Ahasuero alikuwa na mke wake anaitwa Vashti, mzuri sana. Siku moja akawa ameita viongozi wake wasaidizi, wana kalamu, akawafanyia kalamu nyumbani kwake. Alafu akazungumza, hakuwa amemwandaa mkewe kama atamuita kwenye hicho kikao. Kuna wanaume wa namna hivyo, yaani huwa hawezi kuweka mazingira yoyote yale. Utaona tu anytime, ukimjua hivyo nenda naye. Sawa, ukiwa na mume wa namna hiyo nenda naye. Unaweza kujifukuta umepoteza kila kitu ulicho nacho. Nenda naye vizuri, kwa sababu ndio iko hivyo, afu ndio mume wako sasa, hamna jinsi. Sasa Ahasuero akajisifia pale kwa wasaidizi wake na mke mzuri kweli kweli. Sasa watu wakatamani wamuone Malikia. Malikia alikuwa akitinga viwalo, akitokeza ni malikia kweli. Akasema subiri nitawaonyesha. Akatuma ujumbe, ukaenda Vashti unaitwa na mfalme. Sasa Vashti inawezekana walikuwa na lugha zao. Unajua kila mume au kila mke wana lugha zao. Utani utani. Wana mimi sitaki, mimi siji huko. Mimi bwana mimi siji huko wana. Lakini ni utani. Sasa siku hiyo sio kwenye utani. Unaona sasa ndio maana utani huwa ni mbaya sana. Yaani kama mimi kama kuna jambo nachukia ni utani. Kwa sababu utani, ndugu yangu, unaweza kufanya utani sehemu ambayo kuna kweli. Yaani sio issue ya utani tena, ni ukweli. Mtu ameumia hapo. Sasa akasema bwana mimi sitaki, mimi siji. Sasa kwa sababu aliyetumwa hawajui mchezo wa Vashti na mmewe na mfalme, wao wenyewe wanajuana, ndio lugha zao. Kuna lugha ya mke na mume, yaani kuna lugha. Kama hamna lugha yenyewe ni nyinyi, lakini kuna lugha ya mke na mume, lugha zao wanaelewana. Akina Nipa wanajua tu, hapo nimekuelewa, hapo nimekuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu aliyetumwa akaenda akamwambia mfalme, amekataa. Akatumwa mwingine, akakataa. Akatumwa na mwingine, akakataa. Sasa hii jambo likawa sio siri tena sasa kati ya Vashti na mfalme.
Likabidi sasa wasaidizi walioko pale kaanza kuvuja. Mna habari? Nini? Vashti kaitwa na mfalme kakataa. Sasa unajua kwenye watu wengi kila mtu ana namna yake anavyotafasiri vitu. Wewe kwako unaona jambo la kawaida, lakini kwa mwingine anasema hii ni dharau. Huyu kama ni kiongozi, ndio lady, ndio first lady. Sasa wake zetu wakisikia tendo hili kule majumbani kwetu, si tunafanyiwa haya? Sasa kuna watu ambao hawana vitu vya namna hiyo. Kuna watu wengine, unajua kuna wengine ni wasukuma wako mule ndani. Yaani wakati mchezo unapigwa mkono wa mmoja tu. Hamna zile lugha zile si za nini, sasa itakuwaje? Wakaanza kulazy sasa, bwana Vashti, oh, jambo hili likomeshwe ili lisije likawa donda ndugu, alafu sisi na sisi tukadharauliwa na wake zetu na nini na nini. Kwa hiyo unaona sasa maneno yale sasa yakamfanya Ahasuero awe na hasira, akatamka pale pale bila kuulizwa, akatamka kuanzia leo Vashti sio malkia. Vashti anajua, wewe sio malkia sasa hivi, imekuwaje? Umekataa. Mume wangu, si ule utani wetu. Oh, sio swala la utani tena. Hapo sio swala la utani tena. Hayo ni mawazo, haijaandikwa kwenye Biblia, lakini mimi ni mawazo najaribu kuangalia kwa sababu si maisha unayaona, maisha ya watu wengi wanataniana, mimi sija sasa hivi bwana, subiri subiri bwana, ungeniambia bwana mume wangu, kwani usiniambia mapema kabisa nikajiandaa? Watu tunataka kukumbushana hivi. Unajua hii ni dharura. Kuna dharura. Mimi na wewe bwana dharura tena, mimi kabisa tumelala kitanda kimoja, tunaamka pamoja, nimekuandalia kila kitu, kama ingekuwa kuna jambo hili ungeniambia kabisa bwana. Hebu tuache kutaniana bwana. Ni utani. Lakini kumbe mwenzako yuko serious. Shida inatokea hapo sasa. Kwa hiyo Ahasuero anatangaza kumwacha Vashti, sio kwamba hampendi. Ndiyo maana hata alipomoa Esther, huoni yuko karibu na Esther. Soma kwenye Biblia, huwezi kuona na mapenzi na Esther, huwezi kuona kabisa. Yaani huwezi kuona kabisa. Maandiko yanasema Esther anaambiwa hivi, nenda kwa mfalme, anamwambia Mordekai, sikiliza, mimi unavyoniona hapa na zaidi ya mwezi sijawahi kuona na mfalme. Unajua hii ni ndoa gani sasa? Mbona hii ndoa ya ajabu? Yaani hii ndoa afu bado changa changa. Wewe umeolewa kweli au ni pambo? Ahasuero alikuwa anampenda Vashti, ila alimwacha kwa hasira. Ndio maana usijaribu kumwacha kwa hasira. Mimi naenda kwetu, mabegi yangu eti ana test. Unajua kuna watu wa ajabu sana. Yaani kuna watu wanatikisa kibiriti, ana test. Oh, mimi naenda eti anapiga mkwala. Mimi nilikuwa nampiga tu mkwala. Hapo sasa ameshaachika sasa, ameenda kwao hajafuatwa. Anafikiri atanifuata. Anashangaa jamaa haendi. Mwezi wa kwanza haendi. Mwezi wa tatu haendi. Anauliza ndio nimeachwa eh? Ndio nimeachwa eh? Ndio nimeachwa tu. Imekuwaje jamani? Anaanza anatuma ka message, hi, hakajibiwi. Imekuwaje? Baadaye anaanza, naomba ile mshenga, naomba ukaniongeleshee kwa kweli. Yani ilikuwa tu ni utani. Ilikuwa ni utani, nampenda mume wangu, ni utani tu, utani. Kuna wengine hawajui utani. Mwambie mwenzako usianze kuingiza utani kwenye vitu vya msingi. Kwa hiyo usijaribu wewe unaamua kumwacha eti kwa sababu ya hasira. Kaa kwanza, ingalau uchukua masaa hata masaa 12 au masaa 24, ingalau uanze kufikiri hivi, kwa namwacha kweli? Hivi namwacha kweli? Nikimwacha huyu nitampata kama huyu kweli? Aliyenielewa kama huyu kweli? Kuna wakati naweza nikakorofisha jambo hapa, lakini nikipiga tu nikimwambia naomba unisamehe na hesabu hivi, kuna ambaye anaweza kuvumilia upumbavu nilionao mimi huyu? Lazima ukae kwanza ufikirie. Unajua kila mtu ana upumbavu wake, si ndio jamani? Nimeanza kuingia kwenye mambo ya ndoa sasa. Niendelee. Naanza kuingia kwenye somo la ndoa sasa, utafikiri naongea na wanandoa hapa. Sasa wale ambao mjaoa wala mjaolewa, eti mzee Kitivo, niendelee. Bwana Yesu asifiwe. Basi acha niendelee, maana ndio hivyo hiyo. Si ndio injili hiyo? Ndio injili yenyewe inayobadilisha. Inawezekana hapa kuna mtu ambaye akinizingua na achana naye, natafuta mwingine. Una uhakika atavumilia ule upumbavu wako?
Unajua kila mtu ana upumbavu wake. Upumbavu sio tusi, asikudanganye mtu. Upumbavu ni vitu ambavyo huvijui, yani upo upo tu. Ndio maana hata Abigaili alikuwa na mume anaitwa nani? Nabali. Alikuwa na upumbavu. Lakini mume wake na alimtetea. Kuna mahala alifanya upumbavu, mke wake akaenda akamwambia Daudi, chonde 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 chonde. Anajua kabisa ni mpumbavu, lakini navumiliana huyu kwa sababu namuelewa. Mwingine tutaelewana kweli, tutakamatana kweli, tutafika kweli, acha nikae na mpumbavu wangu hivyo hivyo. Kwa hiyo inabidi amuombee, muombee. Mimi simuombei kabisa, atajua mwenyewe. Unajitesa, hautampata kama huyo, utampata mwingine ambaye yule ilikuwa ubavuni alikuwa anachomokea kwa hapa chini, huyo anakuwa anachomekea kwa hapa sasa. Sasa kwa sababu anachomekea kwa hapa, mkono haukai hivi, inabidi utembee hivi. Vipi, imekuwaje? Nimepata mbavu nene. Ile ingalau alikuwa ubavu unachomokea hapa, unaweza ingalau ukaendelea shughuli zako, biashara inaenda. Sasa unampata ambaye anachomokea kwa hapa sasa. Kwa hiyo kwapa halikai hivi, inabidi ukae kae hivi sasa, maisha mengine kabisa sasa. Hapo ndio imbombo ingafu sasa, unaomba ufe, muda uishe. Unaweza wewe umesema utapata mwingine, unaweza kumkumbuka ise, namkumbuka ni kweli alikuwa na matatizo lakini tunaelewana. Yaani ningejua tu ningetulia. Mwambie mwenzako ingalau tuliza tuliza, usiongeongee tu ovyo kwa mara moja tu pia, kwa sababu ya hasira. Hasira hasara. Manage hasira zako. Mwambie mwenzako manage hasira zako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye yuko perfect duniani. Hayupo. Yaani hayupo. Asikudanganye mtu. Hayupo. Simaanishi kwamba uvumilie matatizo, yani uyapokee, lakini najaribu kukuonyesha kwamba unapotaka kufanya maamuzi yafanye ukiwa na akili timamu, sio hasira, ili kwamba usiwe na majuto baadaye. Uwe unafanya maamuzi ambayo umeridhiana nayo, umekubaliana nayo, kwa sababu kuna leo na kesho. Hata kama yakitokea unasema ni uchaguzi wangu mwenyewe. Kwa hiyo huna wa kumlaumu, hujilaumu wewe wala humlaumu yule wala yule wala yule. Utakuwa yani unasema nakubaliana hiki, na neema ya Mungu itakusaidia kwa sababu utaiona. Lakini kama haujafanya hivyo, maana yake hata kama neema ya Mungu ikikuja haiwezi, huwezi kuiona. Kwa nini? Kwa sababu tayari mlango ulishaufunga wewe bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hasira wakati mwingine huwa ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo upendo sasa unatuliza hiyo hasira. Ndiyo maana sasa leo nataka tujifunze kwa habari ya nguvu ya upendo. Hebu sema nguvu ya upendo. Sema tena nguvu ya upendo. Kuna mambo matatu yanayodumu. Kuna mambo matatu yanayodumu katika maisha ya kiroho. Jambo la kwanza, imani huwa inadumu. Jambo la pili huwa ni tumaini, huwa linadumu. Jambo la tatu ni upendo. Na kati ya haya yote matatu, lililo kubwa zaidi ya yote sio imani, sio tumaini, bali ni upendo. Tuko sawa sawa? Unaweza ukawa na imani, kama huna upendo ni bure. Unaweza kuwa una tumaini, lakini kama huna upendo ni bure. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo upendo ni jambo la muhimu kati ya mambo matatu katika maisha ya kiroho ya mtu. Lazima upendo uwe ndani yako. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13. Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo. Na haya matatu, katika haya lililo kuu ni upendo. Ndio maana tunazungumza leo kwa habari ya nguvu ya upendo. Nguvu ya upendo. Unapoona mtu mgonjwa amelogwa, kuna mtu alikuwa hana upendo na yeye, alikuwa na hasira, alikuwa na chuki. Kwa hiyo akamfanyia vitu vibaya. Kwa nini? Kwa sababu upendo umeondoka, upendo haupo. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora, Wimbo ulio bora sura ya 8 mstari wa 6. Wimbo ulio bora sura ya 8 mstari wa 6. Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti. Upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahela. Hebu sema wivu ni mkali kama ahela. Mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya Yahwe. Wivu. Lakini anaongelea kwa habari ya upendo, una nguvu kuliko mauti, una nguvu kama mauti, upendo. Ndiyo maana upendo ukiwepo mahali, mauti huwa inakimbia. Upendo unapokuweko mahali, huwa uovu unakimbia. Kwa nini? Kwa sababu upendo una nguvu, una uwezo wa kufukuza vitu ambavyo si sawa ndani. Ndiyo maana ukiomba roho ya upendo itawale kwa watoto wako, maana yake ni nini? Mabaya hayatatokea kwa watoto wako. Watapendana, hawata effect yoyote kwenye maisha yao. Kuna effect zinatoka kwenye familia zetu au familia za watu kwa sababu tu mtoto huyu na huyu hawazungumzi, hawaongei. Kwa hiyo wana uwezo, kwa sababu adui za mtu ni wale nyumbani mwake, inakuwa rahisi kumdhuru kuliko mtu wa nje. Kwa hiyo mara nyingi mtu anakuwa anadhuriwa na mtu familia, mtu wa karibu, sio mtu wa mbali, mtu wa karibu ndiye anayemdhuru, anamfanyia vitu vya ajabu, anamtegea vitu vya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kutumia fimbo ya mbali kuua nyoka, ni ya karibu ndio inatumia kupiga na kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo ulio bora sura ya 8 mstari wa 7. Tuangalie na mstari wa 7 hapo hapo sura ya 8. Anasema maji mengi hayawezi kuzimisha upendo. Maji mengi hayawezi kuzimisha upendo. Sehemu yenye upendo, hata kama mafuriko yangekuja, mafuriko hayafui dafu kwa sababu ya upendo, kwa sababu upendo una nguvu, una nguvu ya kupanchi, una nguvu ya kupanchi uovu ulioko, una nguvu ya kupanchi. Anasema maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha. Mito hauwezi kuizamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yake na nyumba ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa. Yani maana yake ni nini? Hata kama ukikosa upendo, hata kama una nyumba, hata kama una madini, una mali, ni kitu bure. Ukiwa na ishara, yani una kalama ya uponyaji, unaweza kuongea lugha za malaika na za wanadamu, unaweza kuhamisha mlima, unaweza kushusha moto ukashuka. Kama huna upendo, haya yote uliyoyafanya ni bure. Anasema ni kama shaba ivumayo, ni kama upatu uliao, hakuna kitu. Kwa nini? Upendo una nguvu, na upendo ndiyo kifungo cha upendo, ndio kifungo cha haki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwenye upendo, kimsingi kwenye upendo ni vizuri kuweza kujua maana ya upendo. Maana ya upendo. Unajua kwenye lugha ya Kiswahili tuna upungufu wa maneno. Tunapozungumza upendo kwenye lugha ya Kiswahili haina uzito sana. Haina uzito sana. Na hata mtu hawezi kuchukua makini, hawezi kuchukua maanani kwamba ni kitu kikubwa, ni kitu cha muhimu kinachozungumzwa. Kwa nini? Kwa sababu lugha ya Kiswahili kidogo imepungua maneno. Upendo kimsingi kwanza ni shauku, ni hamu ya moyoni alionayo mtu juu ya nafsi aipendayo, yenye lengo la kumfanya au kuitendea mema nafsi hiyo kwa gharama yoyote, katika kuhakikisha nafsi hiyo aipendayo inakuwa katika hali ya ustawi na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka kudisturb hapo. Mimi narudi kweli jamani. Hawajawasha generator huko. Unaona eh? Kwa hiyo iache tu kidogo, iache tu kidogo. Iache tu. Tunamaliza muda sio mrefu. Kwa hiyo upendo ni shauku. Upendo ni hamu ya moyoni alionayo mtu juu ya nafsi aipendayo. Nafsi aipendayo. Yenye lengo. Yaani lengo la huo moyo ambao unaipenda hiyo nafsi, lengo la kumfanyia au kumtendea mema nafsi hiyo. Ni shauku ya kumtendea mtu mema, ni hamu ya kumtendea mtu vitu vizuri, lakini lengo haswa astawi na afurahi, ndiyo lengo. Kwa unaposema upendo ni shauku ya ndani, ni hamu ya ndani ambayo iko ndani ya moyo wa mtu ya kuitendea nafsi yaipendayo, na anahakikisha hiyo nafsi anayoipenda inakuwa na furaha kwa yale atakayoyatenda, au inakuwa imestawi, ina ustawi. Kwa kinyume chake, maana yake nini? Mtu anapokuchukia hataki ustawi, hataki uwe na furaha. Ndio maana kuna watu hawana furaha kwa sababu kuna mtu amekuchukia mahala, ndio maana amekutumia mauzauza aliyokutumia. Hana furaha, anataka usiwe na furaha. Yaani ukicheka yeye kwake anaumia. Akiona umepata kazi nzuri, una maisha mazuri, umejenga, ananuna. Umeolewa, ananuna. Umezaa, una watoto wazuri, ananuna. Umesomesha watoto wamesoma, wamemaliza chuo kikuu, ananuna. Maana yake hataki ustawi. Huyo maana yake ni kinyume chake, hana upendo, ana uchuki, ana wivu, ndio umekaa ndani yake. Kwa hiyo upendo unapoingia, unaporuhusu ndani yako, unaiminya chuki, unaminya ule wivu. Maana yake nini? Afurahi. Ndio maana Mungu anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Maana yake unavyojipenda wewe, mpende na huyu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaitendea nafsi yake mabaya, hayupo. Hakuna mtu ambaye anaichoma, anaamua kujichoma au anaamua kujihangamiza yeye mwenyewe. Kama wewe huwezi, na maandiko yasema lile unalotaka wengine wakutendee, jitendee wewe kwanza. Maana yake nini? Unapoipenda nafsi yako, wapende na wengine. Sasa upendo sasa wenyewe unaminya ile chuki iliyo ndani. Ule wivu ulio nao unaminywa. Bwana Yesu asifiwe. Katika lugha ya Kiswahili tuna neno moja tu linaloelezea upendo katika kila kona au kila upande wa mahusiano, tofauti na lugha ya Kiyunani au Kigiriki ambayo imetumika kutafasiri au kuandika Biblia. Kwenye lugha ya Kiswahili neno upendo linaongelea nyanja zote. Kwa mfano, napenda hii Biblia, napenda hii daftari, napenda hii kalamu, napenda hiki kiti, napenda hili gauni, nampenda Joshua. Kwa hiyo Joshua na kiti na nguo na simu hawana tofauti. Ndiyo maana sasa halina uzito, halina uzito. Muda hautoshi, tungeelezea tukaangalia Biblia mahala ambapo kuna mahala utaona Mungu anaposema kwa maana jinsi akaupenda ulimwengu. Hilo neno akaupenda kwenye lugha ya asili ni kitu kingine, ila kwenye Kiswahili imeandikwa akaupenda. Sasa kwenye kupenda Kiswahili haina utofauti wa matumizi mengine wa hilo neno. Kwa hiyo hapo inaondoa maana halisi ya neno na kupenda. Ndio maana leo hii mtu akitokea akasema Tifa nakupenda, kwanza kama ni jinsia nyingine Tifa amemwambia hivyo, ataanza hiyo vipi?
Hiyo vipi? Anaweza asiongee kwa sauti, lakini kuna question mark ndani yake, ananipenda kivipi? Unaanza kumwazia mabaya. Kuna watu wanawazia watu mabaya, kumbe wala tu hayupo huko uliko wewe, wala hawazi unayowaza wewe, yeye anamaanisha kitu kingine kabisa. Ni kwa sababu kuna ufinyu wa lugha kwenye lugha yetu ya Kiswahili, Kisangrish. Kwa hiyo sasa tayari unakuwa na mawazo tofauti. Ameniambia ananipenda, yaani ananipenda kabisa. Unaanza kutengeneza picha sasa. Kama ni kijana hajaoa, alafu mtanashati, alafu ndo ameingia kanisani mara ya kwanza, alafu kidogo amepaki gari pale nje, maisha yake alhamdulillah yuko nadhifu kidogo, unaanza wow. Unaanza yani unaona unatafakari tu, ameniambia ananipenda, bila shaka nimeshaonekana. Kumbe wala. Sasa basi, kwa sababu wewe tayari sasa akili yako ni kwamba tayari hapa kuna engagement, hapa kuna engagement, hapa kuna engagement hapa, kumbe wala hamna. Alafu mbaya zaidi yule kaka yani amekukubali, yani kama yeye kama tu dada katika Kristo yuko karibu naye, mara anakupa zawadi, leo amekuja na ubuyu, leo amekuja na hiki, kwa sababu anakupenda. Mtu yote unayempenda ungependa awe na furaha, ungependa astawi, haina maana nyingine kabisa zaidi ya hapo. Kwa sababu hiyo sasa wewe unaanza kutengeneza magorofa, unaanza kununua gauni la harusi, unaanza kuangalia washenga, unaanza kuangalia mahali itakuwa shingapi, inakuwaje sasa unapokuwa unalala ndoto kabisa na ndoto unakuota kabisa, na mbaya zaidi sasa unachowaza usiku ndoto ile ile inakuja, anamelemeta kabisa. Mchungaji Adriano amenifungiza pende, yani ndoa kabisa kabisa, huyu ni wa kwangu. Anaanza kujimilikisha rohoni, huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu, asogee mtu mwingine. Sasa logwa sasa inatokea sasa, huyu kaka sasa saa yake sasa imefika, moyo wako tayari sasa, anamuona dada mwingine sasa, anamuona Sikiliza hapo sasa ishu itakapokuwa sasa, anamuona Fidolina pale, ndio sasa yani kwa sasa unaona yani watu wa ajabu kweli, watu yani watu sio wamekuaje yani kabisa, yani kabisa huyu ni wa kwangu kabisa. Sasa huyu sasa, kwa sababu tayari sasa chuki inaanza sasa, haongei na yule, anamnunia yule, anaongea yule tena, akipata nafasi sasa anaenda kwa sangoma, anamloga yule maskini wa watu. Kumbe huyu kaka hakuwa na hili wala hakuwa na lile. Alisema tunakupenda, kesi kaanzia hapo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimeingia kwenye maisha ya mtu kwa neno na kupenda, wewe ukalipokea tayari na ubuyu ukaletewa. Sio kila anayeleta ubuyu, sio kila anayekuletea pipi, sio kila anayekutumia message ya asubuhi, mchana, jioni. Sio kila ambaye ukija hujaja lazima kuulizie kwamba nania ulionayo wewe, eti unajua sasa huyo ndio mwenyewe. Sikiliza nikwambie, sio huko, usije hukuanza, utaenda mahala pabaya, utaumiza nafsi yako. Siku utakapoona amevalisha pete mtu mwingine, ndio pale unahama na kanisa, unaacha na wokovu, mapepo yanaingia pale sasa. Kwa nini? Kwa sababu umefungua mlango, mapepo yanaingia pale sasa, wanakaa ndani kacha. Nimelogwa, hujalogwa. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila mahala nilipofungua mlango, roho chafu zikaingia kunitesa, kwa jina la Yesu ninaomba Bwana Yesu unisamehe, ninatubu, maana imeandikwa, je, ukitenda vema hutapata kibali? Dhambi iko mlangoni, inakuotea, inakutamani, ila ya kupasa uishinde. Sema nashinda ile dhambi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shida yoyote iliyoingia kwa namna hii ninaamuru itoke, Iniachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa. Hutafanikiwa, hutafaulu kwa damu ya Yesu. Anza kuomba sasa, anza kuomba we mwenyewe sasa katika jina la Yesu. Ikiwa kuna mahala pote nimejikwaa kwa namna yoyote, mtu akanisababishia maumivu, lakini mimi mwenyewe pasipo kujua nikaingia katika huo mtego wa ibilisi, Baba Mungu, katika jina la Yesu ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, ninaomba msamaha, nisaidie Bwana kwa neema yako, kwa damu ya mwanakondoo. Nimekosea sana, ninaomba Bwana unisaidie, nimewaza ndivyo sivyo, kama vile ambavyo Sauli aliwaza kwamba Daudi amekwisha kuwa mfalme, maana amepewa 10,000, yeye amepewa 1,000 wake, akaingiwa na wivu, akaanza kutafuta njia ya kumwangamiza. Roho mbaya ikaingia ndani yake kwa nguvu. Ninaomba Bwana, yamkini kuna roho mbaya imeingia ndani yangu, yamkini kuna roho mbaya imeingia ndani yangu, kuna ugonjwa umeingia ndani yangu, kuna laana imeingia ndani yangu, kuna mateso yameingia ndani yangu, nimemchukia bila sababu, nimemfanyia ajabu, nimemfanyia vitimbi visivyo vya sababu, kwa sababu Bwana nilifikiri hivi, kumbe haikuwa vile. Katika jina la Yesu ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, ninaomba uniwezeshe, nitoe kwenye hicho kifungo ya Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Hebu muombe Mungu sasa akutoe hapo, muombe Mungu akutoe hapo. Yamkini biashara zako hazifanikiwi kwa sababu kuna mahala uliingia, yamkini hupati kazi kwa sababu kuna mtu ulimchukia, yamkini huolewi kwa sababu kuna mtu ulimchukia na wewe ulijifungia baraka zako, riziki zako. Hebu muombe Mungu akusaidie sasa. Yamkini biashara zako hazifanikiwi, maisha yako yamestike, yamekaa kama jinsi yalivyo, kuna stagnation nyingi kwenye maisha yako kwa sababu kuna mlango umefunguliwa. Hebu kataa sasa kwa damu ya mwanakondoo. Nakataa kwa jina la Yesu, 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 nakataa ile roho iliyotumwa juu yangu, nakataa ile roho iliyopata nafasi ndani yangu, naikataa kwa jina la Yesu. Navunja ile roho kwa damu ya mwanakondoo, naiteketeza, naibomoa, naiharibu kwa damu ya mwanakondoo. Ninaamuru kuanzia sasa mapepo waliokuja kwangu kwa njia hiyo, kwa mlango huo, nafunga huo mlango kuanzia sasa. Kwa watoto wangu hautawatesa, kwa mke wangu hautamtesa, kwa mume wangu hautamtesa, kwa ndugu zangu hautamtesa, katika jina la Yesu. Nafunga huo mlango ndani ya nyumba hii kwa damu na kondoo. Kwa watu wa Mungu hawatateseka tena. Leo nafungua hicho kifungo, maana Bwana wewe una makusudi kusema nasi kwa habari hizi. Una makusudi, una makusudi, una makusudi, una makusudi. Yakatimia makusudi yako sasa hivi Bwana, kwa damu na kondoo. Aliye mgonjwa apokee uponyaji, irakapashapa, aliye mgonjwa akapokea uponyaji, aliyefungwa akafunguliwe katika jina la Yesu. Na kata zile kamba, wale mapepo, wale mashetani, ile mizimu waliokuja kwa njia hiyo wakakaa ndani yangu, wakakaa ndani yake, na amuru achia kuanzia sasa. Yamkini Bwana madhara yametokea kwa damu na kondoo, nafunga mlango wa madhara yaliyotokea kwa jina la Yesu. Niondolee madhara haya, ondoa madhara haya, ondoa madhara haya. Kama Esther aliyomfuata mfalme Ahasuero akamwambia, Bwana ninakusihi niondolee madhara haya. Irakapashatata, leo madhara yakaondolewe, madhara yakaondolewe, magonjwa ya moyo yakaondolewe, magonjwa ya moyo yakaondolewe kwa jina la Yesu. Rikapashatatata iramamamashoto, kwa damu ya mwanakondoo madhara yakaondolewe, madhara yakaondolewe, madhara yakaondolewe kuanzia sasa. Kila aliyepanga uovu, aliyepanga uharibifu ukaja kwangu kwa njia hiyo, kwa mlango huo, na ufukuza nje kwa jina la Yesu. Rikapashatata iramamamashoto, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, ninaagiza kuanzia sasa, kwa damu ya mwanakondoo ninasimama kinyume katika ulimwengu wa roho na kila madhabahu inayokutesa, iliyokukamata, iliyokushikilia, iliyokufunga, iliyokuharibu, kwa damu ya mwanakondoo ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu na kufungua kuanzia sasa katika jina la Yesu. Nafungua hatua zako, nafungua akili yako, nafungua tumbo lako, nafungua akili yako, uchumi wako, nafungua kuanzia sasa katika jina la Yesu. Rika pashatata ira mashotototo ira mama mashata, naweka alama ya ushindi katika jina la Yesu, na yarejesha yale yote yaliyopotea mkononi mwako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza amani, ninatangaza furaha, ninatangaza ushindi, ninatangaza amani kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo,
Alipenda.